사랑하는 성도 여러분, 전 세계 및 전국의 지구 성도 여러분, 지성전 성도 여러분, 전 세계 WCN의 예배 모든 성도
Ndugu zangu wapendwa na washirika wote wa makanisa ya matawi na kote duniani, watazamaji wote wa GCN, ni somo la 20 katika kitabu cha Mwanzo.
창세기 강의 시간입니다.
Hebu nifanye marudio kidogo mpaka wa leo nimefunza nini.
지난 시간까지 강의 내용을 간단하게 요약해
Hapo mwanzo Mungu asili alikuwepo kwenye nafasi asili kwa mfano wa nuru iliyokuwa na sauti ndani yake.
빛의 형태, 근본의 우주의
Wakati fulani ulipofika, mfano asili wa Mungu ulikusanyika kama nuru moja kileleni mwa ulimwengu wa roho.
어느 시점에 되자 근본의 하나님은 인간 경작을 위해 영계의 정점에 하나의 빛으로
Wakati huo huo, ulimwengu asili uliokuwa mmoja uligawanyika kwa nafasi nne ambazo zilikuwa na tofauti ya uzito wa roho na tofauti ya uzito wa nuru.
동시에 근본의 영계의 또한 세 개가 각각 다른 무게의
Na hapa nikisema ulimwengu asili inamaanisha mbingu ya pili, ya tatu na ya nne, ikiwemo mbingu ya kwanza.
우리가 보는 이 제1하늘의 우주는 성도고요.
Na wakati Mungu ambaye ni nuru alikusanyika kama nuru moja sehemu moja, nafasi nne zenye uzito tofauti wa nuru ziliumbika.
제2하늘, 제3하늘, 제4하늘, 하나님의 빛으로 인간 경작을 위해
Na hizo nafasi ni mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne.
세 개의 공간으로 나뉘었다.
Mungu nuru aliyekusanyika kama nuru moja kileleni mwa ulimwengu wa roho aligawanyika kuwa nuru tatu, na kila nuru ikachukua mfano wa binadamu.
바로 첫째, 둘째, 셋째, 넷째 하늘이 영계의 정점에 응집한 하나의 세 개의 빛으로 분리됐고 각각 사람의 형상과 형체를 입었습니다.
Mungu asili alikuwa sasa Mungu tatu mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
근본의 하나님께서 성부, 성자, 성령 삼위일체 하나님이신 것입니다.
Na Mungu tatu mtakatifu kwanza waliumba ambacho kilihitajika katika makao yao, na kisha wakaumba viumbe wa rohoni ambao wangewatawala.
삼위일체 하나님께서는 하나님께서 필요하신 공간에 필요한 것들을 먼저 창조하셨습니다.
Nao ni malaika na makerubi vile niliwaelezea.
그리고 거닐 수 있는 영적인 존재들을 바로 천사와 그룹을 만드셨습니다.
Idadi ya malaika na makerubi haihesabiki, na mpangilio wao uko katika utaratibu mkali sana, ndio kwamba watimize kila amri ya Mungu kikamilifu.
천사와 그룹의 수는 무수히 많으며 하나님의 명령을 온전히 수행할 수 있도록 조직과 질서가 매우 잘 잡혀 있습니다.
Ni kumaanisha idadi yao haihesabiki. Haiwezi kuwa ni mamia ya milioni ama bilioni, iko zaidi ya hiyo.
그 숫자는 여러분 생각 가운데는 10억인가 해서는 안 됩니다.
Na kati ya malaika Mungu alipeana utu na ubinadamu na hiari kwa malaika watatu wakuu ambao walitumikia Mungu tatu mtakatifu.
그보다 훨씬 많습니다. 하나님께서는 천사 중에서 삼위일체 하나님을 섬기는 세 천사장이 특별히 인도함과 주셨는데, 그 세 천사장 중에서 루시퍼는 음악을
Na kati ya hao watatu Lucifer alisimamia muziki na alitumikia Mungu Baba moja kwa moja. Na alisifu Mungu Baba kwa sauti yake mzuri na kwa ala mbalimbali, na alipendeza Mungu Baba kwa utamu wa maneno yake.
아버지 섬겼습니다. 늘 아름다운 목소리와 각종 악기로 하나님을 찬양했습니다.
Na Mungu Baba pia alipenda sana Lucifer kwa sababu Lucifer kila wakati alimpa furaha na akamkubali afurahie utukufu na nguvu kubwa zaidi ya wote.
감미로운 말로 아버지 하나님을 즐겁게 이처럼 항상 주는 루시퍼를 아버지 하나님께서 지극히
Hata hivyo, wakati usiojulikana ulipopita, Lucifer alipata kiburi ndani ya moyo wake na mwishowe akapanga kuasi Mungu.
권세와 영화를 해 주셨습니다. 그런데 이렇게 오랜 시간이 흘러가 루시퍼는 마음의
Lakini uasi wake haukufaulu, akafungwa kuzimuni kule chini kabisa.
급기야 하나님을 반역하는 길을 거쳤습니다. 그러나 루시퍼가 반역하기 바로 그날 루시퍼는 무저갱에
Lakini kabla Lucifer kufungwa kuzimu ya chini, alifanya ombi lenye ujeuri na madharau na ya kuvuka mipaka mbele za Mungu Baba.
루시퍼는 무저갱에 갇히기 전 아버지 하나님께 무례한 요청을 했습니다.
Alikuwa anataka apewe mamlaka kubwa inayotoshana na ya Mungu, ndio kwamba ashindane na Mungu katika ukuzaji wa binadamu, na ndio kwamba Mungu atimize ukuzaji wa binadamu kwa haki kamili.
인간 경작에서 하나님과 권세를 자신에게 달라는
Mungu alikubali ombi la Lucifer jinsi tu alivyoomba.
아버지 하나님께서는 그런 공의 가운데 인간 경작을 루시퍼의
Sasa kuanzia hapa, hebu kuanzia leo niwaelezee kuhusu ulimwengu wa roho wachafu ambao Lucifer ndio kiongozi.
주십니다. 그러면 지금부터 악한 영의 세계에 말씀드리겠습니다.
Lucifer na roho wachafu waliachiliwa kutoka kwenye kuzimu ya chini sana ile siku ya kwanza ya uumbaji.
악한 영들이 무저갱에서 풀려나오는 시간, 창조 첫째 날이었습니다.
Wakati Mungu alisema siku ya kwanza na iwe nuru, na nuru ikawa, Mungu alitenganisha nuru na giza.
하나님께서 첫째 날 빛이 있으라 하시자 빛이 있었고 빛과 어두움을
Nitawaelezea kwa undani zaidi tutakapofika kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 5 baadaye.
나중에 창세기 1장 3절에서 5절 강의에서 다시 말씀드리겠습니다.
Hata hivyo, ile siku ya kwanza Mungu alifanya nuru ya kiroho ikazunguka nchi yote.
첫째 날 하나님께서는 영적인 돌게 하셨습니다.
Wakati Mungu alisema na iwe nuru, nuru ikawa.
빛이라 빛이 있으라 하시고 빛이 있었고 말씀하지요.
Mungu akaita kipindi ambacho nuru ilizunguka nchi mchana, na kipindi ambapo nuru iliondolewa akaita usiku.
이렇게 빛이 지구를 두르고 있는 동안을 낮이라 하셨고 그 빛을 잠시 거두시는 동안을 밤이라 하셨습니다.
Sasa ilikuwa ni usiku huu wa kwanza ndio Mungu aliachilia Lucifer na roho wachafu kutoka kuzimu ya chini.
바로 이 첫 번째 밤이 되었을 때
Wakati Mungu aliziumba mbingu, alitengeneza sehemu ya roho wachafu kuishi kwenye mbingu ya pili.
무저갱에서 나오게 하신 것입니다. 만드실 영들이 거하는 처소를 둘째 하늘에
Hiyo ilikuwa ni siku ya pili ya uumbaji. Aliachilia huru roho wachafu kutoka kuzimu ya chini ile siku ya kwanza ya uumbaji, na akawakubali wakae kwenye mbingu ya pili siku ya pili ya uumbaji.
무저갱에 가두어졌다가 인간 경작으로 이제 때문에 둘째 날이 창조했죠. 그때 이제 첫째 날 나와서 둘째 날
Sasa Lucifer alijitengenezea ufalme wake katika mbingu ya pili na kisha akajitengenezea mpangilio wake katika ulimwengu wa roho wachafu.
생각했다 이 말이에요. 둘째 하늘에 자기 왕국을 악한 영의 세계를 종합적으로
Na kwa muda mrefu sana Lucifer alipokuwa karibu na Mungu, alikuwa ametazama jinsi gani Mungu anatawala ulimwengu wa kiroho, na kwa hivyo akaiga namna ya utawala wa Mungu na akajitengenezea ufalme wake mwenyewe.
루시퍼는 오랜 세월 동안 아버지 하나님을 영계를 그래서 자신의 세계를 일구어 하나님의 통치 방법을
Kwanza alijitengenezea kiti chake cha enzi na akafanya majoka wakizunguke. Na kisha akafanya watumishi wa majoka ambao ni makerubi walioanguka ambao wanatawaliwa na majoka, akawafanya wazunguke kiti chake cha enzi na wakilinde.
먼저 루시퍼는 자신의 보좌를 만들어 그 주변을 용들로 하여금 에워싸게 그 다음 둘레는 용의 사자, 곧 용의 부하인 하여금 감싸며
Na hivyo basi ikawa ni kuonyesha waziwazi tamaa yake ya kukaa kwenye kiti cha enzi cha Mungu.
하나님 보좌에 앉고 싶었던
Wakati Lucifer alijipangia mpangilio huu wa ulimwengu wa roho wachafu, aliiga namna ya Mungu ya kutawala.
이 세계에서
Kama vile tu Mungu aliweka vikundi viwili vya roho, malaika na makerubi ambao wanaamrisha, Lucifer naye pia anatawala ufalme wake kwa vikundi viwili.
루시퍼는 악한 영의 세계의 조직을 하나님을 따라했습니다. 하나님께서 천사와 두 부류를 두신 것처럼 루시퍼도 두 부류를 통해 자기 세계를 합니다.
Kikundi cha kwanza ni majoka na watumishi wake, na kikundi kingine ni shetani na ibilisi.
즉 용과 용의 사자들로 이루어진 세계와 사단과 마귀로 이루어진 세계이죠.
Kwa sababu Mungu alishajua majoka wanne watamsaliti, ndio maana kando na hao alishaweka viumbe wanne wenye uhai wamlinde Mungu.
하나님도 이런 걸 아시기 때문에 하나님은 내 용이 또 배신할까 알고 하기 때문에 또 그 반대로 하나님을
Alishajua mapema. Ndio maana kulikuwa na viumbe wanne wenye uhai kando. Na kama vile nitaelezea kwa undani baadaye, baadhi ya malaika walioanguka waliachiliwa kutoka kuzimu ya chini wafanye kazi, na hao ndio ibilisi sasa.
주신 거죠. 나중에 자세히 말씀드리겠습니다만 타락한 천사들 중에 일부가 무저갱에서 풀려나와 활동하는 것이
Sasa baadhi ya malaika walioanguka waliachiliwa kutoka kuzimu ya chini, na sasa hao ndio wanaitwa ibilisi.
타락한 천사들 중에 일부가 무저갱에서 풀려나와 활동하는 것이 마귀라 이 말입니다.
Ibilisi waovu. Lucifer anatoa amri zake kupitia vikundi hivi viwili na kutawala ulimwengu wa giza.
루시퍼는 조직 체계를 통해 명령을 내리기 어둠의 세계를 통치하며 용의 사자들과 마귀는 둘 다 각 체계에서는 서열이 낮은 존재들입니다.
Watumishi wa joka na ibilisi cheo chao ni cha chini sana katika vikundi vyao mtawalia.
용의 사자들과 마귀, 용, 루시퍼, 또 용, 이제 사단도
Kwa hivyo ni kumaanisha wa juu sana ni Lucifer ndo anatawala, kisha majoka na kisha watumishi wa majoka.
사자들이 체계가 그만 낮지요. 마귀는 둘 다 각 체계에서는 서열이 낮은 존재들입니다.
Ndio utaratibu.
그런데 루시퍼는 사자들의
Hata hivyo Lucifer alifanya cheo cha watumishi wa majoka iwe juu kuliko ibilisi. Ilikuwa ni ahadi ambayo Lucifer alifanya kwa majoka wakati alikuwa anapanga uasi wake, ndio kwamba avurute majoka upande wake wamsaidie katika uasi.
자기 용들에게 약속이 루시퍼는 용들이 자신을 도와주는 용의 사자들 위치에 두겠다고 말했죠.
Lucifer wakati huo aliambia majoka ya kwamba atawaweka kwenye vyeo vya juu kuliko ibilisi kama majoka atamsaidia. Ndio kwamba ajishindie majoka upande wake pamoja na watumishi wake.
용들과 그의 사자들을 자기 편으로 끌기 위해 루시퍼는 이렇게까지 했던 것입니다.
Lucifer alifanya ahadi kama hiyo kitambo.
따라서 둘째 하늘의 악한 영의 세계에서는 마귀의 서열이 가장 낮습니다.
Katika ulimwengu wa roho wachafu kwenye mbingu ya pili, cheo cha ibilisi ndio chini zaidi. Lakini tukazingatia pia mapepo, kusema kweli mapepo ndio wa chini zaidi.
귀신까지 포함시키면
Lakini mapepo ni tofauti na roho wengine wachafu, kwa sababu mapepo hawakai kwenye mbingu ya pili, mapepo wanakaa duniani.
그러나 귀신은 악한 영들과 다르죠. 둘째 하늘에 있지 않고 이 땅에 있습니다.
Mpangilio wa roho wachafu unaendeshwa katika utaratibu mkali sana.
있는 게 아니라 이 땅에 있다. 악한 영들의 명령 체계는 정확한 질서에 따라 운영이 됩니다.
Lucifer akitoa tu amri hivi, hiyo amri inapitishwa kwa majoka na majoka wanapitisha kwa watumishi wa majoka.
루시퍼가 명령을 내리면 이 명령은 용들을 통해 용의 사자들에게 전달이 됩니다.
Lucifer pia anatoa amri zake ipitie shetani na shetani apitishe kwa ibilisi.
또 다른 한편으로 루시퍼는 사단을 통해 명령을 내리기도 하지요.
Kutokana na utaratibu huu mkali, hakuna vile majoka wataamrisha ibilisi na hakuna vile shetani ataamrisha watumishi wa majoka.
명령 체계가 이와 같기 때문에 용들이 마귀에게 명령을 내리거나 사단이 용의
Haiwezekani. Yaani kwa maneno mengine nasema majoka hawawezi kutoa amri kwa ibilisi na shetani hawezi kuamrisha watumishi wa majoka.
부리지 않습니다. 즉 명령 체계가 이와 같기 때문에 용들이 마귀에게 명령을 내리거나 사단이 용의 부리지는 않는다 이 말이에요.
Sijui kama mnaelewa, mnaelewa? Ulimwengu wa giza umegawanyishwa katika mifumo miwili tofauti, ndio maana utaratibu wa kutoa na kupokea amri umetofautishwa kabisa.
되십니까? 체계가 지금 두 개를 설명하고 있어요.
Kwa hivyo majoka wanatoa tu amri kwa watumishi wa majoka na shetani hawezi kuamrisha watumishi wa majoka.
루시퍼, 용, 사자들, 또 루시퍼, 사단, 마귀, 또 맨 밑에 이제 귀신들. 그래도 세계가 이와 둘로 이렇게 갈라지기 때문에 용들이 마귀에게 명령을 내리지 않는다.
Majoka wanatawala tu watumishi wa majoka, na shetani na yeye anaamrisha ibilisi peke yake.
용들은 그의 사자들에게 명령을 내린다. 그의 사자들에게. 사단은 용의 사자들을 부리지 않습니다. 왜?
Hakuna kuvuka mipaka.
체계가 달라요.
Watumishi wa Bwana, wachungaji na wafanyikazi, mkijua kuhusu ulimwengu wa roho chafu itakuwa nguvu kwenu.
그의 사자들은 사단의 왕, 이 일꾼들 다 능력
Na mnapojua na muziamrishe, roho wachafu watatetemeka na watatoroka.
모르고
Ukaweza kuwatambua na uamrishe kwa jina la Bwana wetu, hakika mara moja watatoroka.
귀신들을 물러가라. 알고 명령해요. 알고 자기들의 정체를 알고 명령해야 두려워 떠는 거예요. 아무것도 모르고 왕들을 두려워하는 게 아니에요.
Na Yesu alishawahi taja kuhusu ulimwengu wa roho wachafu kuwa na utaratibu mkali. Alisema kwenye Luka sura ya 11 mstari wa 17 na 18 akisema, Yesu akajua mawazo yao, naye akawaambia, kila ufalme ukigawanyika dhidi yake wenyewe huangamia, nayo nyumba iliyogawanyika dhidi yake yenyewe itaanguka.
스스로 분쟁하는 무너
Wakati wa Yesu watu walikuwa wanasema ati Yesu anaondoa mapepo kwa kutumia nguvu za Beelzebuli.
귀신을 쫓아낸다 하니
Na kama shetani amegawanyika mwenyewe, ufalme wake utasimama aje?
만일
Kwa hivyo ni kusema ulimwengu wa shetani hakuna mvurutano na migogoro hata kidogo.
세계도
Sasa itaeleweka aje ati katika ufalme wa Mungu kuna mvurutano?
어른이 그 질서 안에 순종하고 한다 이 말입니다. 분쟁하지 않는다.
Na zaidi ya hiyo, kanisani kuwe na mvurutano na migogoro, itaeleweka aje?
분쟁이 있다면, 교회 안에 분쟁이 있다면 되겠습니까?
Haifai kuwa na mivurutano na migogoro.
교회 안에도 절대로 분쟁이 있어서는
Beelzebuli wakati huo, kwa mawazo ya Waisraeli, waliwazia yeye ndio mtawala wa mapepo kimawazo yao wakati huo.
당시 이스라엘 사람들이
Ndio wakasema Yesu anaondoa mapepo kwa nguvu za mfalme wa mapepo Beelzebuli.
귀신을 예수님
Walisema tu bila maarifa ya ulimwengu wa kiroho, bila kujua.
우리 주님을 대적하는 자들이 영의 세계
Na hivi ndivyo watu wanaongea ovyo ovyo kuhusu, unaona hata kazi ya Mungu inatendeka, miujiza na nguvu, wanasema ni dini potovu ama kazi ya shetani.
오히려 이단이라고
Wanaita kazi ya ibilisi.
이 있을 수 없는.
Mafarisayo walipoona Yesu akiondoa mapepo kutoka kwa mtu, walisema ameondoa mapepo kwa nguvu za Beelzebuli.
예수님께서 어떤 사람의
Kulingana na kile walisema, ni kumaanisha nguvu za giza zinafukuza nguvu za giza. Kwa hivyo ni kumaanisha nguvu za giza zinapigana zenyewe kwa zenyewe.
어두운
Lakini Yesu alisema tofauti ya kwamba katika ulimwengu wa roho chafu kuna utaratibu, hawawezi gawanyika dhidi yao wenyewe. Hata katika ulimwengu wa roho chafu kuna utaratibu na mpangilio hivi, ndio maana hawapigani wao kwa wao.
악한 영의 세계도
Ndugu zangu wapendwa, hebu niwaelezee majukumu ya roho hawa chafu.
분쟁하지 않습니다.
Hebu kwanza tuanze na jukumu la Lucifer ambaye ndio kiongozi katika ulimwengu wote wa roho wachafu. Lucifer anajaribu kuongoza nafsi angalau mmoja zaidi aingie jehanamu, na anatumia majoka na watumishi wake, na pia anatumia shetani na ibilisi.
사자들
Na zaidi ya hiyo, anatumia pia ujuzi wake katika muziki kutawala mioyo ya watu, na sana sana kupitia mawazo ya tamaduni za dunia na sana sana nyimbo za dunia.
끌고 세상의 문화, 특히
Watu ambao wako katika ushawishi wa Lucifer wanawaza na kutenda kulingana na mapenzi ya Lucifer bila hata wao kujua.
영향을 받는 세상
Hebu angalia mtazamo wa watu, mitindo ya nywele, mapodozi, makeup zao yanazidi kuchochea tamaa za zinaa na dhambi, na matokeo ni kwamba wanafuata ushawishi wa Lucifer bila kujua.
생각하고
Kati ya nyimbo za dunia kuna nyimbo ambazo zinasifu shetani na kuna nyimbo ambazo hata ukasikiliza tu zinakutisha, zinakutetemesha.
기독자들의 노래까지 있지 않습니까? 노래만 들어도 소름 끼치는 이런 노래들도 있지 않습니까?
Lakini upande mwingine, nyimbo za kusifu shetani za tisha, zinatetemesha, lakini upande mwingine nyimbo za kumsifu Bwana ni za kukusaidia ujitambue na upate nguvu za kuondoa dhambi na upate amani moyoni.
할매가 된다.
Zaidi, Lucifer anavuruta watu kwa dhambi kupitia vyombo vya habari na mifumo ya mtandao za siku za leo.
마지막 때 발달된
Na wakati tamaduni za kidunia zinazidi kuenea kupitia TV na mtandao, watu wanazidi kuchafuliwa na dhambi kwa urahisi zaidi. Na hiyo pia mjue ni kazi na mbinu ya Lucifer.
Watoto wenu wanaweza kuwa wamezoea kuzama sana katika michezo ya simu ama movie ama mtandao kila wakati. Wanaasi dhidi ya wazazi. Unapata mtoto ako na depression, fedheha, hawezi waza kama binadamu wa kawaida, ni kuchanganyikiwa kila wakati.
부모에게
Hii yote ni kazi ya vyombo vya habari kuchafua roho za watu katika kizazi cha leo.
정신적으로 나는 이 세상을
Lucifer pia anashawishi na kuhimiza watu ambao wako na mamlaka duniani ndio wazitumie hizo mamlaka kusimama kinyume na Mungu. Kwa mfano, kuna mataifa ambayo zinatumia nguvu za kisiasa kufinya na kuzima dini ya Ukristo.
합니다. 어떤 나라는 정책적으로 기독교를 탄압하고 말살
Katika hali hizo inakuwa ni Lucifer mwenyewe ndio anashawishi viongozi wa mataifa moja kwa moja na kuwachochea wafanye matendo hayo.
직접
Lucifer anatumia mbinu zote kudanganya watu wamwabudu yeye. Na kuhusiana na hili, ndio maana Biblia inaita Lucifer kahaba mkuu aliye uharibu ulimwengu kwa uzinzi wake.
계시록 19장 2절에서는 음행으로
Biblia inamuita Lucifer kahaba kwa sababu Lucifer alikuwa malaika wa kike.
회전녀를 쓰죠. 큰 음녀, 여자이기 때문에 그렇죠.
Kwa sababu Lucifer alikuwa malaika mkuu mfano wa kike, ndio maana Biblia inamuita kahaba mkuu kwenye Biblia.
음녀라 했습니다.
Na sasa ye kama kiongozi wa roho wote wachafu anatawala roho wote wachafu kinyuma nyuma bila kuonekana.
루시퍼가 원래 루시퍼는 악한 최고
Yeye ndio anafanya kila kitu, lakini kawaida anajificha kule nyuma na anaongoza mtiririko wa giza.
어떤 일을 행할 때도 있지만
Mamlaka yenyewe kimatendo ni ya majoka.
이끌어
Lucifer anafanya kazi kupitia majoka na majoka anatoa amri kwa watumishi wa majoka.
있습니다. 루시퍼는
Tukiweza linganisha Lucifer na mfalme ama rais wa taifa, majoka wanaweza linganishwa na waziri mkuu ama jenerali mkuu wa jeshi la taifa.
루시퍼가 왕과
Hata hivyo, wakati majoka wanafanya kitu, inakaa kana kwamba si ati wanapokea amri ya Lucifer, wanafanya kivyao. Inawezekana kwa sababu Lucifer alishapanda mawazo yake na moyo wake ndani ya majoka.
아닙니다. 루시퍼가
Kwa hivyo majoka akifanya mpango na kuitekeleza, kusema kweli inakuwa ni mawazo ya Lucifer ndio inatekeleza.
따라서 용이 어떤
Na kama vile tu Lucifer anatamani kuabudiwa, majoka pia wanatamani kuabudiwa. Ndio maana kuanzia nyakati za kitambo majoka wamefanya watu wa waabudu kwa kufanya michoro ya majoka na hata kufanya sanamu za majoka.
예를 들어 사람들을 주관하여 곳곳에
Nikaongea kuhusu Korea peke yake, kuna sehemu mingi watu wamechorachora majoka, sehemu mingi sana, hata kwenye viti, meza, hata kwenye nguo za kifalme, nguo za kawaida, hata kwenye tattoo miili za watu.
만들어 자기상, 이 자기상 테둘리에다 용, 또 자기상 자체도 용으로 그려놓은 거 있고, 농 장군들의
Kwenye nguo za wafalme wamechora michoro ya joka.
우리 왕의 의복도 용,
Yaani kila mahali nguo zozote zile majoka wamechorwa michoro ya majoka.
또 한복도 용 그려놓은 거, 문신도
Sana sana wanaume wanapenda kuchora michoro ya joka kwenye mgongo wa miili yao.
그려놓잖아요.
Kuna pia dini zingine ambazo zinawazia majoka ni watakatifu na wanaziabudu, lakini hiyo pia ni matokeo ya kutawaliwa na majoka.
종교도 있는데
Ufunuo 12:7 inataja kuhusu joka pamoja na malaika zake. Katika uasi wa Lucifer kulikuwa na kikundi ambacho kilifuata majoka. Wakati joka waliachiliwa, nao pia waliachiliwa, nao sasa ndio watumishi wa majoka.
용과
Watumishi wa majoka walikuwa warembo mwanzoni, lakini sasa wakabadilika kuwa sura mbaya kama wanyama.
아름다운 모습에서 흉측한 짐승의 형상으로
Ni sura iliyolaaniwa ambayo watu leo hii wanataja kama mnyama. Kuhusiana na hiyo, kitabu cha Walawi sura ya 11 imetaja baadhi ya wanyama ambao Mungu anahesabu kama wanyama wa kuchukiza.
하나님께서
Ni hawa wanyama ndio wako na umbo na mtazamo kama wa makerubi walioanguka, na Mungu ametuambia tusile wanyama kama hao.
형상을 닮은 것입니다.
Ni kwa sababu wanyama hao wa kuchukiza wanafanana na makerubi walioanguka, na hawa wanyama kawaida wana sumu na wanaweza kuleta madhara mabaya kwa watu. Inafanya mioyo ya watu kuwa ovu badala ya kuwa mema.
사람에게 악영향을 주기 때문입니다. 그래서 성결되는데 지장을 받아요.
선해지기보다는 악해지도록 하는 것이지요. 성도 여러분, 영의 사자들의
Ndugu zangu wapendwa, kuna hali zingine magonjwa yanakujia watu kutokana na kazi ya watumishi wa majoka.
경우도 치료를 위해
Na wakati unaombea wagonjwa, wakati mwingine kwa macho ya kiroho unaweza ona panya zinatoka nje ya miili ya watu.
나가는 경우도 있습니다.
Kulingana na nini kinaendelea, utaweza kujua hali ya huyu mtu iko aje, uchungu wake uko aje.
고통이 어때 있다는 걸 알 수가 있습니다.
Wakati unaona kikundi cha panya inatoka ndani ya watu nikitafuna tafuna midomo, itakuonyesha huyu mtu anapitia uchungu kiasi gani.
통증을
Lakini pengine unaona wadudu wanatoka pia nje, inahusiana na uchungu ambao huyo mtu anapitia.
가증스럽다. 돼지가 나가기도 하고, 돼지가
Na wakati mwingine ni nguruwe inatoka nje ya mtu, ni mtu wa pupa ya kula kila wakati, hata kila yeye ni njaa tu, hata ameshiba.
나가버리면 그런 게 없어져 버려요.
Lakini ukaomba na nguruwe uone ametoka, tamu yake itaondoka, tamaa yake.
그런 영적인 그런 게 있었기 때문에
Sasa ukaona nguruwe ndani ya mtu, hata ukampa chakula kiasi gani, yeye atakuwa tu na njaa kila wakati. Lakini ukaomba na uishinde kwa maombi na nguruwe aondoke, hizo dalili zote za pupa na tamaa zitapotea. Na mimi najua juu nimeombea waumini wengi na nimeona nguruwe zikiwatoka na nimesikia ushuhuda baadaye wamepata urejesho wa afya vizuri na wakawa wanakula kiasi.
저는 알 수가 있는 거고요. 심한 두통을 앓는
Wakati mwingine basi unaweza ona hata nguruwe ametoka nje ya mtu kiroho.
계속 경우도 있습니다.
Na wakati mwingine unapata mtu anasumbuka na kichwa kinauma sana.
그것은 아닙니다.
Kwa macho ya kiroho unaweza ona ndege akidunga dunga kichwa chake kwa mdomo.
탓이라는 것이죠.
Na si ati kila hali iko hivyo, hapana. Nasema tu mfano ndio muwe mnairejelea kila wakati, inaweza kuwa ndio sababu ya kuumwa na kichwa sana sana.
있습니다. 또한 용은 그의 사자들을
Na sasa majoka pia wanashawishi watu waovu kupitia watumishi wao ndio watu wafanye uhalifu wa kikatili.
범죄를
Kwa mfano, kuna wahalifu wa jeuri ambao wanafanya vitu ambavyo hata binadamu hafai kufanya, kama vile kuuza binadamu mwenzako ama kuua watu na kuwakatakata vipande.
사람들을 가리켜
Na hata dunia inaita watu kama hawa wana uso wa binadamu lakini moyo kama mnyama.
일합니다.
Ni kuonyesha ni binadamu lakini moyo ni wa mnyama. Kwa hali ya watu kama hao ambao mioyo yao na matendo yao ni ya ukatili sana, kuna uwezekano mkubwa kwamba wameshawishiwa na watumishi wa majoka.
사람들이 자신의 몸에
Si bahati mbaya kupata hata watu kama hawa wenye uhalifu kama huu wanachora michoro ya majoka kwenye migongo yao, miili yao, ama wanyama wa kutisha.
계시록에도
Ndio maana Biblia inasema tusichore michoro kama hiyo kwenye mwili. Hata kwenye kitabu cha Ufunuo kuchora michoro kwa mwili imekataliwa. Lakini tunaona hata wanawake siku hizi wanachora michoro kwa mwili. Lakini wanafanya hivyo juu hawajui nini kinaendelea katika ulimwengu wa kiroho.
이런 거를 모르기 때문에 이런 걸 새긴다 이 말이에요.
Kati ya watumishi wa majoka,
에서도 어떤 짐승의 사주를 받느냐에 따라서
uovu ama mfano umbo lao ni kulingana na wanyama na ni mnyama gani anashawishi. Wanyama wako na tabia tofauti. Kuna wanyama wakatili, wanyama wajanja, wanyama wachafu, wanyama wenye hila, wanyama wako tofauti.
사단의
Ndugu zangu wapendwa, sasa kati ya roho wachafu, hebu niwaelezee kuhusu shetani. Kwa urahisi, shetani ni kusema moyo wa Lucifer. Shetani anafanya kazi kupitia mawazo ya binadamu, na shetani hana umbo lolote.
실질적인 형태는 없습니다.
Na shetani ako na nguvu za giza ambazo ni za Lucifer, na anafanya watu wawe na mawazo maovu na nia mbaya, akili mbaya.
담고 있었고
Kwenye Ayubu, shetani alishawishi watu waovu wachukue mali ya Ayubu baada ya Mungu kuruhusu.
손해물을
Ayubu 1:15 inasema Waseba wakawashambulia na kuchukua mifugo, ng'ombe na punda.
나귀들을 빼앗았다 했지요.
Na kisha kwenye Ayubu 1:17 inasema Wakaldayo waliunda vikosi vitatu vya uvamizi na kuangukia ngamia na kuwachukua na kuenda nao. Shetani pia akampiga Ayubu kwa majipu mabaya tangu nyayo za miguu yake hadi utosi wa kichwa chake. Ayubu 2:7. Sasa ni kusema shetani anasababisha madhara kwa watu kwa kuwaletea magonjwa.
Na by the way, shetani anaposhawishi watu, shetani anafanya kwa roho mbalimbali kulingana na tabia za watu. Kwa mfano, kuna moja imetajwa kwenye Wafalme wa Kwanza 22:22, roho ya uongo.
거짓말하는 영으로서
Mstari huu unaonyesha kwamba shetani anafanya kazi kama roho ya uongo na akashawishi sana sana manabii ambao wanatoa unabii wa uongo.
저주를 받는 거예요.
Hao wanashawishiwa kwa sababu wanasema uongo. Kwa mfano, kama wewe ni wa kuzini, shetani atakushawishi ufanye matendo ya mwili ambayo yatakuongoza kwa mauti.
그 마음을
Kwa sababu tu kuna uzinifu ndani ya moyo, shetani atachochea hiyo uzinifu na utafute jinsi gani utatimiza uzinifu.
뭐가 있어?
Ndio maana wakati mwanaume anaona mwanamke, tamaa inainuka tu.
사망의 육체를 행하여
Lakini kusema kweli ni shetani anachochea hiyo tamaa ya uzinifu ndani ya moyo na kutawale. Na wakati jamaa anachochewa na shetani, yeye atataka afanye uhalifu, atende uzinifu, afanye kazi ama matendo ya dhambi ya mauti na afanyike chakula kwa shetani. Na hiyo hatua ikijirudia rudia, yule jamaa atachafuka hata bila kutambua.
미혹하게 하고요.
Kama vile Ufunuo 18:2 nasema kuhusu roho mchafu, shetani anafanya kazi kama roho mchafu kwa watu ambao wanapata raha katika matendo machafu ya mwili.
그 더러운 영의
Mfano ambao nimewapa pale ni mfano wa kupokea kazi ya roho mchafu. Kama vile uhaniti, homosexuality, ni mfano mzuri. Hiyo ni mfano wa kushawishiwa na roho chafu na ikuongoze katika mauti. Kwenye waraka wa kwanza wa Yohana 4:6 inatokezea roho ya upotovu ambao pia ni njia moja shetani anatumia kushawishi watu ambao wanapenda dunia. Shetani anatumia pesa, heshima na jinsia ingine, mwanamke ama mwanaume, kushawishi watu kama mtego, watu waanguke katika dunia. Lazima ujue kutambua vizuri roho ya upotovu ni gani ambayo unatawaliwa nayo. Inaweza kuwa ni roho ya uchafu, roho ya uongo. Tambua ni gani. Watu ambao wanadanganywa na roho ya uongo wanaamini kila kitu tu ni ya ukweli hata kama ni ya uongo.
거짓말하는 영 역사를 받고 있는, 거짓말하는 영으로 역사를 받는 사람도 보면
Wale ambao wanajua ukweli na wameingia rohoni watatambua kila neno. Mtu akasema uongo atajua ni uongo. Hata maneno yanaweza pangwa, yapangike, yawe matamu ya kuaminika, lakini mtu wa roho akasikia hatadanganyika. Mtu anatawaliwa na roho ya uongo atadanganyika. Nitakuwa ni bahati mbaya sana juu watu hawajui ukweli, juu ya kutojua ukweli wanadanganyika.
그러니까 이런 영들이 역사해서 그런 걸 알지 못하고 미혹받고 얼마나 안타까운 일입니까?
Ni ya kuhuzunisha sana. Hebu sasa niwaelezee kwa undani jinsi gani shetani anashawishi watu. Hebu nitumie mfano.
비유들어 말씀드리겠습니다.
Tatumia mfano wa kawaida.
이 공간에
Kunakuwa na mawimbi mengi ya redio hewani ambayo haionekani. Lakini ukawa na antenna aerial ile mzuri, utaweza kupokea mawimbi hayo ya redio. Sasa yaliyomo ndani ya mawimbi yatapitishwa kwa TV ndio utaona, ama kwa redio usikie, ama kwa simu utazame. Shetani anafanya kazi vivyo hivyo.
역사를 합니다.
Shetani anazidi kusambaza akili yake, tabia yake na uwezo wake hewani kila siku. Na wakati mawimbi ya giza ambayo yamesambazwa na shetani yatapatana na aerial antenna ambayo inaingiana nayo, yani antenna inamaanisha tabia ya mtu ambayo inaingiana na ile ya shetani imesambazwa hewani, pale ndipo shetani anatumia roho ya udanganyifu, roho ya uzinifu, ya uchafu na uongo ambayo amesambaza na inaingiana na yako. Na wakati huo giza ndani ya moyo wa binadamu ambayo si ya kweli, asili ya mwili, ndio inafanya kazi kama aerial antenna.
그 비지와 육의 속성이 뭐냐?
Ukiwa na uzinifu ndani ya moyo, basi unapokea mawimbi ya uzinifu. Na kama uko na uongo ndani yako, utapokea roho ya uongo ndani yako. Sasa kwa kanuni kama hiyo, udanganyifu wa uchafu ulioko ndani yako inashikamana na mawimbi ambayo shetani amesambaza. Kwa mfano, mtu ambaye ako na chuki ndani ya moyo wake atapokea mawimbi ya chuki ambayo shetani amesambaza hewani.
사람의 마음에 있는
Mawimbi ambayo shetani amesambaza hewani na ikaingiana na antena ndani ya moyo wa binadamu, ikiingiana kabisa, kazi inatendeka pale. Sasa mawimbi ya redio ambayo imesambazwa na shetani na antena ya moyo wa binadamu lazima ingiane kabisa. Sasa shetani kama hii sasa anafanya uchuki na kuwa kubwa zaidi na zaidi. Kama ni nia ya isiyo ya kweli inapokea nguvu zaidi. Sasa kupokea kazi ya shetani ndio inaitwa kusikia sauti ya shetani. Lazima ujue mambo haya vizuri ndio utambue umepokea kazi ya shetani ama umepokea sauti ya shetani.
여자를 봤더니
Kama unakuwa na tamaa ukiangalia wanawake kila wakati, basi ujue umeshikamana na roho ya uchafu ambayo shetani amesambaza hewani.
접속이 된 거예요. 그러면 사단은 그걸 더 강하게 불러일으킨다.
Na shetani ukaikubali, ataifanya inuke tu ndani ya moyo wako kama moto mkubwa wa uzinifu.
사단이 사람을
Wakati shetani anashawishi watu, anafanya kazi kwa nje. Ndio maana anajaribu apate mpenyo wa kuingia ndani ya moyo wa mtu. Sasa hiyo mpenyo ndio mawazo.
보면 생각이 작용되죠.
Binadamu yeyote yule, chochote ambacho anaona, anasikia, anasoma, anaitia ndani ya akili yake na moyo wake kupitia mawazo. Wakati hali zingine zimetimizwa, anakumbushwa mawazo yale. Hiyo ndio inaitwa mawazo, akikumbushwa mambo yale. Kwa hivyo kulingana na ni nini umeingiza ndani yako, mawazo yake yatakuwa tofauti pia.
자, 진리만
Yeye ambaye anaingiza tu ya kweli peke yake atawazia tu kweli katika hali zozote. Upande mwingine, ambaye anatia tu yasiyo ya kweli kila wakati atawazia tu yasiyo ya kweli kila wakati.
뭘 입력했느냐.
Kulingana na umeweka nini ya ukweli ama sio ya ukweli, itaamua shetani atakushawishi ama hatakushawishi. Lakini ukiangalia watu wengi wako na yasiyo ya ukweli mengi zaidi ya ukweli. Ni kwa sababu walizaliwa duniani pale ambapo dhambi zimeenea na wamekuwa na upungufu wa kuelimishwa yaliyo ya kweli. Ndio maana watu wengi wamepokea yasiyo ya ukweli na wamepokea mawimbi ya shetani. Shetani anashawishi watu ambao wako na yasiyo ya kweli ndani ya mioyo yao ndio wawaze maovu yasiyo ya kweli. Na hatimaye tambua jambo hili ya kwamba shetani hutawala mawazo ya moyo wako. Usiwazie ni kama upuzi, hiyo ni jambo ambalo lipo na ni ukweli.
안 된다 이 말이에요.
Na shetani anazuia watu ndio kwamba wasije wakatii sheria ya Mungu ambayo ndiyo kweli yenyewe. Na kwa ajili ya hiyo Warumi 8:7 inasema, kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui na Mungu.
이는 하나님의 법에 굴복지 아니할 뿐 아니라
Mawazo ya kimwili ni uadui na Mungu, ni uadui na Mungu.
들면
Kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii.
다 나와도 순종이 안 된다.
Bora tu kuna mawazo ya kimwili ya kidhambi, hata usikilize ukweli mara ngapi hautaitii.
줄 알면서도
Unajua kwamba mawazo ya mwili ni dhambi, lakini bado utajipata unasikia tu sauti ya shetani na kuifuata na kuitenda. Na ndio maana Mungu anasema kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii.
생각이 하나님과 원수가 되는 이유는 바로 사단의 사주를 받은 것이기
Sababu ya nia ya mwili kuwa uadui dhidi ya Mungu ni kwa sababu hiyo nia ya mwili inakuwa imeshawishiwa na shetani. Wakati shetani anashawishi wazo fulani, kama hautaikataa na uzidi kuikubali kubali, shetani anaweza hata miliki na kutawala moyo na akili yako. Na bora tu moyo wako umekamatwa na shetani, hautawahi jipata unafuata sheria ya Mungu. Hiyo ndio ilikuwa hali ya Yuda Iskariote. Luka 22 mstari wa 3 inasema, shetani akamwingia Yuda aliyeitwa Iskariote, mmoja wa wale 12.
형체가 없어요.
Shetani hana umbo lolote na shetani haonekani, lakini yupo, kwa kweli yupo, na anaweza ingia ndani ya mioyo yenye dhambi. Hapa shetani akamwingia, inamaanisha Yuda Iskariote alizidi kupokea pokea kazi ya mawazo ya shetani na akaachilia moyo wake kwa shetani, na hatimaye shetani akaikamata na kuitawala ikawa ni yake.
Yuda Iskariote alikuwa anafuata Yesu, alishuhudia miujiza, kazi za nguvu za Mungu, alifunzwa mema kwa injili ya utakaso, lakini tamaa yake, ulafi wake ulimsukuma akaenda kuiba fedha, pesa za Mungu. Na hata kama alijua ni makosa, yeye aliiba tu vitu vya Mungu kwa sababu alijiachilia katika ulafi na tamaa yake.
그런데 막상 현실이 기대에서 벗어나
Na zaidi ya hiyo, moyo huu ulikuwa ni moyo wa mwizi, na alitarajia atafurahia heshima na utukufu wakati Yesu atakuwa mfalme wa kidunia. Lakini mambo yalipoenda kinyume na vile alitarajia, aliachilia akili yake itawaliwe na shetani, akapoteza moyo wake pia. Na mwisho akafanya uamuzi. Hangejizuia, alifanya uamuzi wa kuuza Yesu. Alikubali kazi ya shetani. Nikafanya kwa urahisi ni kusema watu ambao wanakubali utawala wa shetani watawale, hatimaye watatawaliwa na Lucifer mwenyewe. Sasa kusema shetani amemuingia ni kumaanisha shetani atatawala moyo wako vile anataka, hautajitawala. Kwenye Matendo 5 mstari wa 3, Petro anaongea na Anania na mke wake Safira ya kwamba shetani amejaza mioyo yenu. Anania na mke wake waliahidi watauza mali yao na kisha fedha watakayopata watatoa kwa Mungu. Lakini walipopata zile fedha walificha sehemu yake na sehemu yake wakatoa. Lakini juu Petro mtume aliongozwa na Roho Mtakatifu, alikuwa katika utawala wa Roho Mtakatifu, aliwauliza waseme ukweli, lakini bado wakasema uongo. Haikuwa kudanganya Petro, ilikuwa ni kudanganya Roho Mtakatifu. Ni kumaanisha Petro alikuwa mtumishi wa Roho Mtakatifu, alitawaliwa na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu alitawala moyo na mawazo yake yote.
종이라 이 말입니다.
Na tena ni kuonyesha kwamba mioyo ya hawa wawili ilikuwa imejazwa na pupa na tamaa na uongo kupita kiasi.
그들에게 사단이 들어갔다고 말한
Na ndio Petro akasema shetani amewaingia nyinyi. Wakati nasema shetani akamwingia ama shetani akajaza mioyo yao, ni kumaanisha moyo wa shetani umejaza moyo wa binadamu, na binadamu sasa ni kama utu shetani mwenyewe. Shetani kwa macho ya kiroho anakaa ukungu mweusi, ambaye anapokea kazi ya shetani nzito, anakuwa na nzito kubwa kama giza imemzunguka. Ndio kwamba uwekwe huru na kazi ya shetani kwanza, inabidi utupilie mbali mawazo ambayo si ya kweli. Na zaidi ya hiyo, kwa kutoa moyo ambao sio wa kweli, kimsingi unafaa utupilie mbali antena aerial ambayo inapokea mawimbi ya shetani. Ndio kwamba uepukane na kutazama TV. Unaweza amua utupe aerial yako, hautapokea signal za TV.
사단이 특별한
Sasa kinyume na shetani, ibilisi na yeye ako na umbo, ako na mfano kama malaika walioanguka.
형태를 가지고 있습니다. 그러니까 영안이 열려서 보는 사람도
Hata wale wanaona kwa macho ya kiroho, hata kama mwezi ona mfano wa shetani, mnaona tu ukungu mweusi, lakini ibilisi mnaweza muona ako na mfano kwa sababu ni malaika walioanguka. Kijumla ibilisi wanakuwa umbo nyeusi, na kama binadamu na malaika nao pia wako na kichwa, mwili, miguu na mikono, na wako na mapua, masikio, mdomo katika uso wao. Nitawaelezea majukumu ya ibilisi kipindi kijacho. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, katika kipindi hiki nimeelezea kuhusu Lucifer, majoka na watumishi wao na shetani.
이 땅에서
Hao ndio viumbe wa ulimwengu wa roho wachafu. Ni muhimu sana kuwa na maarifa kuhusu roho wachafu tunapokuzwa hapa duniani. Ukaelewa mambo haya kwa undani na uziandike ndani ya moyo wako, utatofautisha vizuri. Je, uko katika kazi ya shetani ama kazi ya uongo ama roho wa uongo ama roho wa uchafu? Utatambua vizuri.
이런 걸 알게 된다. 그리고 정신 차려서
Na pale ambacho unahitaji kufanya ni kurejesha fahamu zako na uzishinde kwa haraka.
해야 될 것이라 이 말이에요.
Lakini ukakosa maarifa kama haya, kwa mfano sasa umesinzia, imekupita, haujui, imekupita maarifa kama haya, basi utajifanya uko sawa, lakini utakuwa unasema ule jamaa anakaa vizuri, ananipenda, pia mimi nampenda, lakini hujui ni shetani anakushawishi.
내가 해도 내 마음이 사랑해서 보거나 이렇게 끌려들어간다 이 말이에요. 모른다.
Waefeso 6:12 inasema, kwa maana kushindana kwetu si juu ya nyama na damu, bali dhidi ya falme, mamlaka, dhidi ya wakuu wa giza na majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
악한 영들이 사람을 어떻게 사주하는지 그 방법과 길을
Inasema tunapigana dhidi ya roho wachafu.
Ukajua vizuri roho wachafu jinsi wanashawishi watu, utawaepuka kwa urahisi. Na zaidi ya hiyo, roho wachafu wanapozidi kuzuia ufalme wa Mungu na we kwa nguvu za nuru utabomoa kazi zao na kambi zao, kwa sababu roho wachafu wanaweza kuwa na nguvu za giza, lakini watoto wa Mungu nao wako na mamlaka ya nuru ya kubomoa kazi ya giza.
이처럼 하나님의
Na hata kama uzito wa nuru inaweza kuwa tofauti kuanzia kwa mshumaa mpaka kwa jua, vile vile jinsi gani unaishi kwa neno la Mungu itaamua uzito wa nuru yako. Kwa hivyo nakuhimiza ishi kwa neno la Mungu zaidi mwaka huu na uangaze nuru yako zaidi. Naomba kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo mfukuze nguvu zote za giza kila wakati na mumtukuze Bwana wetu Mungu Baba.
할렐루야. 전능하신 사랑의 아버지 하나님, 이 시간 기도하는 모든 성도님들 위해 안수하여 주옵소서.
Hallelujah, Almighty Father God of love. Please lay your hands on all believers who are receiving this prayer now.
GCN과 인터넷과
Show your works that transcend space and time on those who are receiving this prayer through satellites and on internet and on GCN in branch churches or local sanctuaries around the world.
지교회와 지성전 그리고 전 세계 하나님의 자녀들 위해 시공간을 초월하여 역사하여 주시기를 원합니다. 믿어지는 믿음을 주시고 부정적인 생각과 의심의 세력을 물리쳐 주옵시며 모든 시험 환난도 물리쳐 주옵소서.
Give them faith and drive away negative thoughts and doubts and drive away all tests and trials.
머리부터 발끝까지 오장육부, 뼈, 마디, 온몸의 신경, 조직, 세포 등 아픈 곳마다 성령의 불로 태우시고 근본의 빛으로 역사하여 주옵소서.
From head to toe, all entrails, joints, nerves, tissues, and cells, whatever the sick part may be, burn them with the fire of the Holy Spirit and with the original light.
예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단 모든 질병, 균, 연약함아 물러가라.
In the name of Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan, all diseases, germs, and viruses and infirmities, go away. May the light come.
빛이여 임하라. 모든 불치 불치병도 성령의 불로 태워 깨끗하게 역사하여 주옵소서.
Scorch all the terminal and incurable diseases with the fire of the Holy Spirit. Drive away all endemic diseases such as malaria.
말라리아를 비롯한 모든 풍토병도 물리쳐 주옵소서. 감기, 기침, 열, 몸살, 독감 등 각종 유행성 질병도 다 물러가라.
All contagious diseases such as cold, flu, and fever, go away. Protect them from all kinds of germs and viruses.
어떠한 유행성 질병들도 틈타지 않게 지켜 주옵소서. 위암, 폐암, 간암, 유방암, 자궁암, 대장암, 피부암 등 각종 암과 에이즈, 백혈병, 뇌졸중, 고혈압, 저혈압, 심장병, 폐풍, 심장병, 부인병, 피부병, 낙상 등 질환과 모든 염증도 깨끗게 하여 주옵소서.
Heal them of all stomach, lung, liver, breast, uterine, and intestinal cancers, AIDS, leukemia, cerebral apoplexy, high and low blood pressure, diabetes, thyroid diseases, heart, lung, and women's diseases, and all inflammations go away.
소아마비, 중풍, 관절염, 디스크도 온전히 하여 주옵소서.
Heal them of polio, stroke, arthritis, and herniated discs.
요통, 두통, 신경통, 어지럼증 모든 통증은 사라질지어다.
Back pain, headache, neuralgia, and all other pains go away.
간질, 자폐증, 우울증, 조울증, 노이로제 모든 정신질환도 물러가라.
Epilepsy, autism, depression, neurosis, and other mental diseases go away.
모든 마비백도 풀어지고 일어나 걷고 뛸지어다.
All kinds of paralysis be loosened. Get up, walk, and leap.
눈도 잘 보이게 하시고 귀도 잘 들리게 하여 주옵소서.
Let the eyes see well, let the ears hear well.
소경은 눈을 뜨고 귀머거리는 들으며 벙어리는 말할지어다.
Let the blind come to see, deaf come to hear, and the mute come to speak.
각종 사고 후유증도 깨끗게 하시고 부러진 뼈도 붙여 주옵소서.
Heal them of after effects of all kinds of accidents and fix their broken bones.
화상 입은 것도 온전케 하옵소서.
Restore them from burns and let the heat and burning sensation go away, and let there be no scar left.
화기야 물러가라. 열도 물러가라. 아버지 혀도 나지 않게 역사해 주시기를 원합니다. 마약을 비롯하여 각종 약물과 독극물, 중독도 깨끗함을 입을지어다.
Be cleansed from all kinds of drug addictions, poisoning, and substance abuse.
죽은 신경과 세포가 살아나며 죽은 자도 살아나게 하여 주옵소서.
Let the dead nerves, tissues, and cells be regenerated and bring the dead back to life.
잉태의 축복도 주시기를 원합니다.
Give them the blessing of conception. May you receive the blessing of conception.
잉태 축복을 받으라. 예수 그리스도 이름으로 명하노니 원수마귀 사단아 하늘 공중 권세 잡은 악의 영들아 물러가라.
In the name of Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan, the ruler of the air and evil forces of darkness, go away, and their servants also go away.
그의 사자들도 물러갈지니라. 이 땅의 악한 더러운 거짓되고 간사한 영, 이간질하고 미혹하는 모든 어둠들은 물러가라.
Go away, you evil, unclean, false, and deceitful spirits, separating spirits and all forces of darkness, loosen the bonds of wickedness.
모든 흉악의 결박을 풀고 어둠아 물러가라.
Darkness, you go away. May the light come.
빛이여 임하라. 아버지 하나님, 부르짖어 기도할 수 있는 능력을 주시고 죄를 버리고 성결될 수 있는 능력을 주옵소서.
Father God, give them strength to cry out in prayer and to cast off sin and to become sanctified.
영혼이 잘됨같이 성도사회 잘되게 하시고 가정의 복음화도 이루어 주시기 원합니다.
As their soul prosper, let all things go well with them, let their family be evangelized.
한 주간도 모든 사고와 재앙으로부터 지켜주시고 불통이 없는 형통한 삶을 살 수 있도록 축복해 주옵소서.
Protect them from all kinds of accidents and disasters throughout this week, and bless them to lead a prosperous life without any problems.
성령의 불장막 천군 천사와 주님의 불꽃 같은 눈동자로 모든 하나님의 자녀들과 가정, 일터, 사업터를 지켜주시기를 원합니다.
With the firewall of the Holy Spirit, with the heavenly hosts and angels, and with your blazing eyes, protect all your children, their family, workplace, and business. Give students wisdom and understanding, and give them fervent passion to study hard.
학생들의 지혜와 지체를 도와주시고 공부도 할 수 있는 뜨거운 마음과 열정도 더하여 주옵소서. 마음과 생각을 세상을 빼앗기지 않으시고 하나님을 사랑하는 학생들로 축복하여 주옵소서.
Please keep their hearts and minds from the worldly things, and let them love Father God all the more fervently.
하나님의 자녀들이 먹으나 마시나 입으나 무엇을 하든지 하나님 앞에 영광 돌리는 삶이 되게 축복하여 주시기를 원합니다.
Whether your children eat or drink or whatever they may do, let them do it all for the glory of Father God.
나는 하나님을 만났노라, 체험했노라, 응답받았노라, 축복받았노라 간증하는 입술이 되게 역사하여 주옵소서.
Let them say, I met God, I experienced God, I received answers and blessings. Let them testify with their lips like this.
아버지 하나님 감사합니다.
Father God, thank you. Be glorified alone.
홀로 영광 받으옵소서. 우리 주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다.
In the name of our Lord Jesus Christ, I pray. Amen.